Na mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kwenye taarifa nyingine sawa na hiyo kuhusiana na sekta ya elimu, Chuo Kikuu cha Co-operative kimefanya mahafali yake ya 10 ambapo kimewatunuku wanafunzi zaidi ya 2800 stashahada na shahada. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mgeni rasmi Waziri Wycliffe Oparanya aliwataka vijana kujiunga na fursa zilizoanzishwa na serikali ili kuweza kuboresha maisha yao na jamii kwa ujumla. Kwa upande wake, Chancellor Daktari Bernard William aliomba uongozi wa chuo hicho kubuni mbinu mpya za utendaji na kukumbatia teknolojia ya AI ili kuendeleza safari ya kuwa taasisi ya kiwango cha juu.
We have the person representing the
And also congratulate the entire university management for making sure that we have youth that now will go out there, that will now start contributing to the economy. This university specifically focuses on the cooperative movement, and therefore it is very important in terms of financial inclusion and inclusion of communities in economy.
After 10 years since we were chartered, this is our 10th graduation, and we have commissioned 2,826 young men, young women to the service of our country. And as a university, we are looking forward again to the next decade, and we are grateful for the support that we are getting from the government of Kenya by His Excellency President Ruto and the Ministry of Education, the Ministry of Cooperatives. We are looking at repositioning and affirming our mandate to be able to support the cooperative movement in this country, even as we work together with the Ministry of Cooperatives to look at the Cooperative Bill 20.